Yaani leo karata yangu naitupa kwa mtu mwenye hela, mtu ambaye najua futari ni uhakika. Halo? Halo? Huyo ni Mac Voice, ni Rayvanny?
Vanny Boy hapa, Vanny Boy mtu mbaya, Rayvanny, Vanny Boy.
Ah, mbona unapokea kama unijui? Ustaz Mashaka hapa bwana. Sijui unanikumbuka? Sawa. Japo hii namba najua hauna.
Nilishafuta namba zako.
Acha bwana. Tofauti zetu za mwaka jana ziishie mwaka jana. Kwa sababu ndugu yako hapa nimekupigia ili tuongee mambo ya iftar.
Kwani unafuturisha?
Ha, nafuturisha tena. Kaka, kwamba hujui maisha ya Ustaz Mashaka akiwa geto kwake anafuturu nini?
Geto mwendo chaina chapati.
Au unataka kufuturu hiyo?
Chakula haina swaga.
Ndio maana nami nimekupigia. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka pizza na baga. Kwa hiyo utaratibu wa iftari umekaaje huko kwako shehe wangu?
Jioni ndo kula futari tena.
Ni sawa. Nilitaka tu nipate uhakika. Kwa sababu najua kwako mambo ya iftar hayana kona kona. Nakumbuka mwaka jana tulipiga vitu kama
Sambo sakachori
hizo. Pia kukawa na
kisamvu cha nazi njegele.
Ndio. Sasa kilichonikosha zaidi kwenye iftari ya mwaka jana ni ile mikate aliyopika shemeji.
Mikate ya kumiminisha.
Acha kabisa. Ndiyo, kuvimbiwa iftar ni dhambi, lakini kwa ile mikate we mwenyewe uliona ulaji niliyokuwa na kula.
Hadi nguo inataka pasuka.
Mambo ya aibu. Mbona kama nasikia sauti za mabinti hapo? Ni akina nani?
Kuna kina Rozi Visosa.
Ah, wapishi wetu hao. Weka loudspeaker. Akina dada, Ustadh Mashaka anakuja kufuturu. Ebu semeni awaletee nini? Hey, atakuja na tende. Sasa Rayvanny, mimi nafikiri nianze kujiandaa. Niweke kanzu mwilini, niweke marashi ya Kipemba. Nikijifukiza ubani kuna tatizo?
We ubani fukizia pambe tu.
Asante. Au nije hivi. Kwa sababu hapa juu nina baragashia, chini nimepigilia msuli, katikati nina kizibao. Kuna kitu hakijatimia shehe wangu.
Yani kila kona umetimia.
Sio mavazi tu. Hapa nimebeba ndizi na pilipili pia. Kwa sababu kwenye mavazi unatujua Wanyakyusa tuna damu ya nguo.
Hata uvae gunia bado uko simple unapendeza.
Ndo tulivyo. Kwa hiyo muafaka nivae hivi hivi au nikavae kanzu?
Uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia.
Yesu! Shehe, unavuka mipaka sasa. Na mimi unanijua, ukinikosea heshima.
Ukikosa heshima ujue na kuzingua.
Sasa hivi. Hebu nipe location kabisa mimi nijue iftari naenda kuilia wapi.
Twende Zanzibari.
Zanzibar tena?
Tukale na pweza forodhani.
Hebu tuwe serious. Nipe location, iftari ni wapi?
Ila nimeshakupa.
Umenipa wapi? Unataja mambo ya Zanzibar, mimi naongelea iftari ya leo jioni. Hebu nijuze tunailia wapi? Ni Mbezi, ni Mikocheni au wapi?
Ugali buguru ni mboga Temeke.
Oh my God.
Kaka, hebu nipe location bwana.
Nimeshakupa eh.
Yani hata ueleweki kaka.
Wewe unashindwa kunielewa.
Sasa sikiliza. Amekata. Unakata simu mtu hajajua muafaka wa iftar ni wapi. Mbona inakatika yenye? Nina simu janja. Kamchezo. Kaka. Ustaz Mashaka hapa. Sasa hebu naomba tuongee muafaka wa iftari.
We don't talk talk.
Kisa nini? Alafu kwenye hii namba yangu nyingine mbona nikikupigia inakata yenyewe? Maana yake nini?
Una kitu kizito.
Unamaanisha?
Sitaki shobonisha block block.
Kaka, anyway, kama hutaki mawasiliano na mimi sawa. Weka loudspeaker. Waelekeze tu akina Rozi, Ustaz Mashaka akifika kwenye iftar apewe nini?
Musimpe hata juisi ya nikome.
Jesus is Lord.
Dharau hizi shehe wangu.
Tulazimishiane iftar na misikiti ipo. Ni wa Almasjid Makbul.